Uhalisi wa maisha ya mtu umo kwenye maamuzi yake mwenyewe kukifanya kitu ambacho ana uhakika nacho kwamba kina faida nayo. Lakini likiwako jambo nalifanya halina faida, umejitengenezea hasara ambayo itakugharimu wewe pamoja na kizazi chako. Ndio maana Mungu mwendo wa safari na mtu mpaka ajiridhishe huyo mtu ni wa aina gani na ni mtu ambaye atafika naye wapi. Wale ambao miendo yao ni mifupi, Mungu hana muda kutembea na mtu huyo. Mungu anaangalia ustahimilivu wa mtu, kwa sababu haanzi kwanza kukupa vitu hajakuona kwanza ulivyo katika hali halisi. Labda nielezee kidogo idara za Mungu kwa namna tofauti tofauti. Kuna watu wana mawazo fulani hivi, wanahisi Mungu ni kama kitu fulani hivi cha kufikirika katika akili za haraka haraka. Sikiliza, ingawa Mungu anajua vitu vyote vilivyoko duniani na mambo yaliyoko ndani ya mtu, lakini kuna vitu vingine anaviacha uvijue wewe, alafu hahusiki navyo kama anavijua, anakuwa anakutaka wewe uelezee kwa namna unavyojua, ili na yeye aseme ndivyo ilivyo. Mnanielewa vizuri? Narudia tena, kuna mambo ambayo Mungu anayajua lakini anayaacha na hajihusishi nayo, anakuacha wewe akuone unayajuaje hayo mambo, alafu yaelezee, alafu naye athibitisha aseme ndivyo yalivyo. Mfano, unaweza ukamdanganya Mungu kuhusu ibada, namna ya kuabudu, lakini uliwahi kumuona akisema njoo niabudu? Anajua wewe unataka ujue namna kuabudu Mungu, wanaabuduje Mungu. Pia Mungu anajua kabisa wewe unatakiwa umtolee, lakini hawezi kukwambia nitolee, nitolee. Kwa hiyo usipotoa hausiki nacho. Ukitoa anasema ndivyo nilivyokuwa nataka kufanya. Na swala la kukubariki Mungu anajua, lakini hazungumzii. Ukiona ameongea ni kusudi ujue kabisa kwamba yeye ndo anabariki, lakini kukufanya ubarikiwe ni mpaka kuone wewe umejua kwamba unatakiwa ubarikiwe kwa kufanya jambo fulani. Ndiyo maana kuhusu kumpenda Mungu, Mungu hawezi kukulazimisha, ingawa anajua kabisa unatakiwa umpende ili naye aonyeshe upendo wake kwako, alafu akufanye uwe mtu fulani. Na Abrahamu asingepata kibali kwa Mungu kama alikuwa aonyeshi dalili za kumpenda Mungu na kukasirikia mambo aliyokuwa anayaona yanafanyika kwenye nyumba hiyo.